Na mtazamaji, ripoti ya mkaguzi wa bajeti sasa imefichua kuwa serikali haijakuwa ikitoa malipo ya ushuru wa wafanyikazi wa umma kwa halmashauri ya KRA, malipo ya hazina ya kustaafu ya NSSF na hata yale ya bima ya matibabu ya NHIF. Katika ripoti yake ya punde zaidi, Margaret Nyakango anaratibu kuwa serikali kwa mwaka mmoja imekopa takriban shilingi trilioni 2 kama Stephen Letoo anavyotuarifu.
Huku msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango akizidi kukumbwa na masaibu, afisi yake imetia nta kwenye sikio na kuchapisha ripoti yenye kurasa 189 kuonyesha jinsi serikali kuu imetumia pesa za umma kwa muda wa mwaka mmoja. Kwenye ripoti hiyo, kati ya shilingi bilioni 788 zilizotumika, shilingi bilioni 700 zimetumika kulipa mishahara na marupurupu, huku shilingi bilioni 83 tu zikitumika kwa miradi ya maendeleo. Zogo la madeni aidha linazidi kuongezeka, huku mkaguzi wa bajeti akifichua kuwa kapu la madeni liliongezeka kutoka shilingi trilioni 8.56 mwaka uliopita na kufikia shilingi trilioni 10.5 mwaka huu. Aidha, ripoti hiyo imefichua kuwa serikali ya kitaifa ina madeni ya shilingi bilioni 630, huku zile za kaunti zikiwa na madeni ya shilingi bilioni 163 kwa wakandarasi wake. Kwenye madeni hayo, wakandarasi wa miradi ya barabara na ujenzi ndio wanaodai serikali zaidi ya shilingi bilioni 289. Ripoti hiyo ya Margaret Nyakango aidha imefichua kuwa baadhi ya wafanyikazi wa umma hawajakuwa wakilipiwa makato ya ushuru wa mshahara kwa KRA kwa jumla ya shilingi bilioni 25. Aidha, wengine hawajalipiwa pesa za hazina ya kustaafu ya NSSF kwa jumla ya shilingi milioni 407, huku hazina ya bima ya matibabu ya NHIF ikidai serikali shilingi milioni 80. Serikali vilevile haijalipa pesa za uzeni kiasi cha shilingi bilioni 47. Mkaguzi wa bajeti sasa anazitaka serikali kuu na serikali za kaunti kuweka wazi matumizi ya pesa za umma, huku miradi yote itakayotumia pesa za mikopo ikitakiwa kuwekwa wazi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.